Mwana wakwa no ntigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Mami,
Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kulingana na habari ambazo tunazidi kuzipokea, mtazamaji wangu, ni habari ambazo sio nzuri sana kwa Wakenya, kwa sababu mtazamaji wangu, inasemekana kwamba tayari mambo yameharibika upande wa Vietnam na dada yetu ambaye alikuwa ameshikwa huko na madawa za kulevya ambaye anajulikana kama Margret Nduta ameweza kufanyiwa mambo mabaya mtazamaji wangu. Margret Nduta, mtazamaji wangu, unafahamu kwamba alishikwa mwaka 2023 akiwa na madawa za kulevya upande wa Vietnam, na kama kawaida upande wa Vietnam ukishikwa na madawa ya kulevya unahukumiwa kifo na unaweza ama unauawa siku yako ya kuuawa ikiweza kufika. Serikali ya Kenya imejaribu kila liwezalo kuhakikisha kwamba wamemsave Margret Nduta, lakini mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe hii video ambayo naona ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo Margret Nduta anazungumza kwa huzuni akisema kwamba Kenya imejaribu kumsave lakini imeshindikana. Ameshindwa ama imeshindikana yeye kuweza kuondoka huko Vietnam na ni mpaka ataweza kupoteza maisha yake. So nataka nikuchezee hiyo video mtazamaji wangu uone vile mambo yanaendelea upande wa Vietnam, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video na kuomba kidogo tu mtazamaji wangu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kama team Jtany Daily Politics, na niwaombe team Jtany Daily Politics vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge as we speak. Jana tulikuwa tunashughulikia hiyo shughuli, na as we speak tumebakisha pesa kidogo sana, kwa sababu tayari tumepata as we speak tumebakisha 45,000 tu peke yake tuweze kumaliza hiyo challenge. Kwa hivyo kwa yote chochote ambacho unaweza ukapata, namba iko pale, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, na kuomba mtazamaji wangu utazame hii video, alafu baada ya hii video nitarudi tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza itazame.
ingĩaga gũcoka ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũria mwana wakwa no ntigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Mami, ngwĩka atĩa mami na nĩerete? Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya Tuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengiũ nĩ hinya wa thĩna. Nĩ.
So mtazamaji wangu, kwa wale ambao waelewe lugha ya Kikuyu, Margaret Nduta anasema kwamba ameshukuru wa Kenya kwa kuweza kumsapoti, kuweza kumzungumzia. Anashukuru serikali ya Kenya kwa kujaribu kung'ang'ana kuokoa maisha yake, lakini pia anamshukuru mama yake mzazi ambaye amemlea, lakini pia anamuomba pole, lakini pia anasema kwamba yeye alienda huko upande wa nchi ya Kenya kwenda kutafuta pesa ili akirudi hapa nchini Kenya familia yao iwe na maisha mazuri, lakini ndio hivyo, anasema kwamba yeye hahusiki kwa chochote kile ambacho anaambiwa kwamba amehusika. Anasema kwamba ni mambo ambayo yamewekelewa na kwamba si kweli kwamba yeye ndio alikuwa anahusika na hiyo mambo ya madawa. So anasema kwamba in short, anasema kwamba amewekelewa na akipoteza maisha yake amemwambia mama yake kwamba asimchukulie kama mtoto ambaye alikuwa anafanya biashara mbaya, ajue kwamba ni watu ambao walimwekelea, lakini pia ajue kwamba alikuwa ameenda kutafuta pesa ili abadilishe maisha ya familia yao. Hiyo ndio maneno ambayo hiyo video imeweza kuzungumza. Sina uhakika hiyo video imetoka wapi kwa sababu nimeipata katika mtandao wa kijamii, so sina uhakika kabisa kwamba tayari ameweza kunyongwa ama itakuwa namna gani, lakini kulingana na habari ambayo ilichapishwa jana na runinga ya NTV, nataka tuitazame pamoja alafu tuzungumze zaidi.
Drug trafficking. And we are not trying to say she's guilty or not guilty, other than what we have as a record from the judicial process in Vietnam. So ours is not about a judgment, but working on that basis. If we want to also send a clear message as a country.
Mtazamaji wangu, sasa hapo wewe ndio utaamua, kwa sababu nimekupa habari kwamba kuna video ina trend sana inasema kwamba Nduta tayari ameweza kuuawa, lakini pia kuna hii video ya NTV ambayo pia imeweza kusema kwamba serikali ya Kenya inazidi kung'ang'ana kuhakikisha kwamba Nduta hajaweza kupoteza maisha yake, lakini pia kung'ang'ana kwamba wamemrudisha hapa nchini Kenya kwa sababu inasemekana kwamba yeye ni innocent na mtu ambaye anafaa kushikwa ni mtu ambaye alikuwa amemtuma madawa habebe, kwa sababu inasemekana kwamba ni mtu ambaye ajui kabisa, kwa sababu nilimsikiza jana Sonko akizungumza na kusema kwamba hata vile huyo madam alikuwa amebeba hiyo dawa inamaanisha kwamba hajawahi fanya hiyo kazi tena, kwa sababu anasema kwamba mtazamaji wangu, vile huyo jamaa ama vile huyo madam alikuwa ama vile huyo madam alikuwa amebeba madawa kuingia airport kufanya nini, inaonyesha wazi kwamba yeye ni mgeni wa hiyo mambo na hajakuwa akifanya hiyo mambo. Kwa hivyo inaweza ikawa ni kweli kwamba Margaret Nduta sio mhalifu vile Wakenya wengi wanafikiria. Inaweza kuwa ni kweli kwamba alifanyiwa setup na ndio maana akaweza kupatikana akiwa na madawa upande wa Vietnam. Ningependa nisikie maoni yako kupitia hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unadhani kwamba ni kweli Nduta alikuwa anafanya hiyo biashara ama ni watu ambao wameweza kumwekelea hiyo makosa? Niachie hapo chini maoni yako na usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa.